Wakitoa mafunzo ya kuondoa vitendo vya udhalilishaji kwa masheha wa wilaya ya Kusini, afisa jinsia ya maendeleo ndugu Munira Abdul Halim amesema mafunzo hayo yawatasaidia masheha kwa kuelimisha jamii namna kujiepusha na vitendo viovu wanavyofanyiwa walemavu.
Watu ambao wanadhalilisha watu wenye ulemavu ni kwamba kwanza tuachane na hili swala la udhalilishaji kwa watu wenye ulemavu, kwani halitufikishi popote, badala yake tutazidi kuwakandamiza na pia tunawavunjia fursa na usalama wao binafsi, kitu ambacho kinawapelekea wao kuweza kujiandamana na pia kujihisi wao wako tofauti na watu wengine. Badala yake tuwapende, tuwalinde, tuwatunze na tuwe nao karibu, ili kusudi ya kwamba waweze kutuletea ama kutuelezea yale matatizo ambayo yanawakabili.
Amewataka masheha kuondoa muhali kwa wanaofanyiwa udhalilishaji na badala yake watoe taarifa zitakazosaidia kuwachukulia hatua za kisheria wananchi hao. Afisa sheria idara ya watu wenye ulemavu ndugu Maimuna Musa Saidi amesema yapo matatizo mengi yanayojitokeza katika kesi za udhalilishaji zikiwemo za watu kushindwa kutoa ushahidi, jambo linalopelekea kudorora kwa kesi za udhalilishaji kwa watu wenye ulemavu.
Daktari ana nafasi yake ya kuweza kuthibitisha, aliyefanyiwa lile tendo ana nafasi yake ya kuweza kuthibitisha, na aliyefanya vile vile ana nafasi yake ya kuweza kuthibitisha, kwa sababu kuna haki tofauti tofauti zinajitokeza. Ikiwa ni mtuhumiwa ana haki zake mahakamani, anaweza akapewa, kwa mfano, nafasi ya kujitetea, nafasi ya kujitolea maelezo yeye mwenyewe, ana nafasi labda anapewa nafasi ya kuiomba mahakama, unaiambia nini mahakama?
Kwa upande wa masheha walioshiriki katika mafunzo hayo, wamesema wamefaidika na mafunzo hayo na kuahidi kuyafanyia kazi ili vitendo hivyo viondoke kabisa nchini. Mafunzo haya yaliyotolewa na idara ya watu wenye ulemavu kwa masheha yatasaidia kiasi kikubwa kwa masheha kuacha muhali na upendeleo kwa baadhi ya jamii inayowafanyia vitendo vya udhalilishaji watu wenye ulemavu. Nikiripoti kutoka hapa Makunduchi, wilaya ya Kusini Unguja, mimi ni Fatuma Mzee wa ZBC.